Atwa, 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 ulivyo navyo atwa, mizigo yote atwa, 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 ulivyo navyo atwa, mizigo yote atwa, atwa,
Mungu wetu atwaa mizigo na kila ulicho nacho ambacho unahitaji msaada wake. Mungu huyu ni mwaminifu. Mungu huyu anastahili kuabudiwa, na sio leo tu, sio sasa, bali anastahili kusifiwa na kuabudiwa nyakati zote. Tumeingia mahali hapa tumwabudu Mungu huyu. Napenda kukuuliza uendelee kujiachilia kwake, kwa sababu uwepo wake uko mahali hapa. Mungu huyu ambaye ni mwaminifu ataenda kukufikia wewe kibinafsi, na atatufikia sote na mahitaji yetu yote, labda shida tulizo nazo, magonjwa, mahitaji ya familia, mahitaji ya kanisa na mahitaji ya taifa, atatoa. Sio taifa hili pekee, tunao wageni wetu kutoka Kongo. Mungu huyu ni mwaminifu, si kwa Kenya tu peke yake, bali hata kwa mataifa mengine kama taifa letu la Kongo. Akihudumia wa Kenya hapa, pia atawaacha nyuma wa Kongo kule. Mungu huyu ni mwaminifu, si kama mwanadamu. Ahadi zake ni kweli na amina. Yeye haahidi kama mwanadamu na dakika mbili zijazo anakana. Kile ameahidi ufuatilia na kutimiza. Kwa hivyo tujiwekelee kwake leo na sasa hivi tunapoenda kumwabudu. Tunaendelea kukushukuru Mungu wetu kwa nafasi umetupa leo kufika katika nyumba yako. Unatujua, unatuelewa vizuri, na kwa hivyo twajiweka kwako mikononi tunapoendelea na ibada hii ili utuhudumie. Asante Bwana, tufikie na ututimizie mahitaji yetu. Twainua mahitaji ya taifa, taifa letu la Kenya, uongozi na mahitaji mbalimbali. Tunakuhitaji katika taifa letu, hasa msimu huu wakati wa uongozi mpya, na tena ni kipindi ambacho hali ni ngumu, na hasa kiuchumi. Pia kuna ukame sehemu nyingi katika taifa letu, mamilioni wanapitia janga la njaa. Tufikie kama taifa, kama kanisa. Twakushukuru kwamba unatuelewa vizuri, kwa maana Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Yesu unaelewa mahitaji ya kanisa. Tufikie pia kama familia, tuna mahitaji, twajiweka mikononi mwako ili Bwana ututembelee na utwae mizigo yetu ili ukatufikie kwa njia ya ajabu. Sande Bwana, kibinafsi kila mmoja unamuelewa. Twajiweka mikononi mwako asubuhi ya leo kwa ajili ya wageni wetu kutoka Kongo, twawainua kwako asubuhi ya leo tukikushukuru kwa majuma mawili sasa yanaelekea kuisha wakiwa hapa. Twakushukuru kwa kuwapa afya njema, manake climate hapa Kenya ni tofauti kidogo na ya kule nyumbani, lakini hawajaathirika. Bwana, umetembea nao kutoka kule na umekuwa nao kufikia sasa. Hata wanapojiandaa kurudi, Bwana, tuamini kwamba utakuwa pamoja nao. Bariki taifa lao, bariki watu wao kule nyumbani. Sote kwa pamoja tunapoendelea kukuabudu siku hii ya leo, tufikie kwa mkono wako ulio na nguvu, na utuguse, utuhudumie na utubariki. Katika jina la Yesu tumeomba kwa imani.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Tunasoma katika kitabu cha Zaburi. Zaburi, tutaongoza usomi katika kitabu cha Zaburi ni 33 mstari ule wa kwanza hadi ule wa tatu. Zaburi 33 1 hadi 3, au kwetu tunasema Zaburi 133 1 hadi 3, ou alors en français Psaume 133 verset 1er au 3e. Tutaongoza usomi Katika Kiswahili ya Kenya. Ni jambo nzuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri yatiririkayo kichwani mpaka kwenye ndevu za Haruni, mpaka upindoni mwa vazi lake. Ndiyo. Aha. Nimesema Zaburi 133. Tunaanza usomi kwa ile verse yake ya kwanza hadi ile ya tatu. Taweza kurejea usomi. Ni jambo nzuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri yatiririkayo kichwani mpaka kwenye ndevu za Haruni, mpaka upindoni mwa vazi lake shingoni. Ni kama umande wa mlima Hermoni uangukao juu ya vilima vya Sioni. Huko Mwenyezi Mungu ameahidi kuwabariki watu wake, kuwapa uhai usio na mwisho. Swahili Kongo nasema, tazama ni vema na kupendeza sana kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta ya damani juu ya kichwa yaliyoshuka ndevuni, ndevu za Haruni, yaliyoshuka juu ya upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni unaoshuka juu ya mlima ya Sayuni. Maana pale Bwana aliamuru baraka hata uzima wa milele. Amina. Muda huu wapendwa, tunakuwa na somo nzuri ambayo inakuwa na kichwa kinachosema baraka za kuishi pamoja kwa umoja katika jamaa. Somo nzuri. Baraka za kuishi pamoja kwa umoja katika jamaa. Maana yanawezekana watu waishi pamoja tena si kwa umoja. Lakini hapa tunazungumzia juu ya baraka za kuishi pamoja kwa umoja katika jamaa. Nilipokuwa kwenye shule waliniambia ya kwamba jamaa ni nani? Ni baba na nani? Mama na watoto. Nilijifunza ile kwa shule, baba, mama, watoto ndiyo jamaa. Lakini inaposoma Biblia, jamaa inaweza kuwa na maana mengine. Sababu wakati Mungu alipoumba Adamu na Hawa, nafikiri ya kwamba wakati walipobarikiwa, walipounganishwa kuwa mwili mmoja, pale waliunga nini? Ilikuwa jamaa. Ni jamaa kabisa. Ni kwamba kibiblia jamaa kwanza ni baba na nani? Na mama. Alafu watoto ni matokeo ya jamaa. Watoto ni matokeo ya jamaa. Sababu hatuwezi sema kwamba wakati mume na mke wameunganishwa, kama mtoto hajakuja haiyakuwa jamaa. Hapana, jamaa ni baba na mama, alafu watoto ni matokeo ya baba na mama katika jamaa. Kwa hivi wakati mume na mke wake wanapoishi ndani ya umoja, Mungu katika mbingu yake anajiambia mara moja kuwamwangia baraka. Haleluya. Mungu anawafikia kuwamwangia baraka anapoona kwamba baba na mama wameishi pamoja tena kwa umoja. Ikiwa jamaa imebarikiwa na watoto, hawa watoto wakijiunga kwa upendo na unyenyekevu wa wazazi wao, pale pale hawa watoto hawatakuwa na garagara mitaani wakiombaomba chakula, bali nao pia watakuwa wabarikiwa. Maana ukisoma kitabu cha Zaburi 3:7 Inasema kwamba nilikuwa kijana, leo niko nani? Niko mzee. Siyaona hata siku moja mtoto wa mwenye haki akiombaomba chakula. Ndiyo maana mtoto anapozaliwa ndani ya jamaa ya Kikristo, jamaa ya wale ambao wanaokoka, jamaa ambao wanaamini Kristo, hawa watoto pia wanashirikishwa baraka toka Mwenyezi Mungu. Somo letu linasema baraka za kuishi pamoja kwa umoja katika jamaa. Sasa ni baraka gani? Baba, mama, mtoto, wewe ambaye umefika mahali hapa na wewe ambao unatufuata kwenye mtandao, jua ya kwamba unapoishi pamoja tena kwa umoja katika jamaa yako, kwako uchunge baraka tano. Baraka tano zitawafikia kabisa kabisa. Hizi baraka nimezikuta katika maandiko matakatifu, lazima hizi baraka na wewe zikufikie. Nitaweza kutoa baraka ya kwanza na ya pili. Hizi baraka mbili nitaweza kuzieleza kwa undani, na baraka ya tatu na nne na ya tano nitaweza kuzieleza kwa ufupi kwa kuchunga muda wetu. Baraka ya kwanza, wakati baba, mama, watoto wanapoishi pamoja tena kwa umoja, baraka ya kwanza, wanashirikishiana baraka toka kwa Mungu zikianzia juu ya kichwa. Ile ni baraka ya kwanza, kushirikishiana baraka toka Mungu zikianzia juu ya kichwa. Tumepata ile baraka kwa ile verse yake ya pili. Yaani faida sio ya mtu mmoja ndani ya jamaa, lakini wote wanashirikishiana baraka kuanzia kichwa. Wapendwa, tujue ya kwamba Mungu hatabariki siku moja kichwa mara moja na sehemu ya katikati na miguu. Hapana. Mungu hatabariki sehemu zote, lakini atachagua tu sehemu moja ili sehemu hii iweze kushirikisha sehemu zingine baraka. Haleluya. Ndiyo maana hapa tumekuta kichwa ambacho kinamaanisha mtumishi mmoja ambaye anaitwa Haruni. Haruni au Aaron. Haruni ni kuhani wa kwanza kwanza katika Israel ambaye alitawazwa na mtumishi ambaye anaitwa Musa. Musa. Alafu ni yeye ndiye alikuwa kuhani wa kwanza kwanza. Hivi Mungu anapobariki Israel lazima anje bariki nani? Haruni kama kichwa. Haruni kama kichwa. Haruni hataficha mafuta kwenye kichwa chake, lakini mafuta yatatelemkia wapi? Kwenye ndevu. Pia kwa nini? Kwa pindo la vazi. Ina maana yake. Yaani tuseme, kusema kichwa, kichwa ndiyo chanzo cha baraka. Kichwa ndiyo chanzo cha baraka. Lakini usishangae katika jamaa yako yawezekana na mtoto wako ainuliwe apate jina kubwa, wazazi hawajulikane, lakini ni mtoto ndiye anakuwa na hela nyingi. Yanawezekana. Yanawezekana. Ule mtoto hata kama amepata ile neema ya kuwa na hela nyingi, asijigambe kusema kwamba yeye ndiye amekuwa kichwa. Baraka zake zitoka wapi? Kwa mzazi wake. Yaani hata kama umeinuliwa wewe kama mtoto, lakini baraka zinatoka kwa baba ambaye alikuzaa. Ni baba ndiye kichwa cha baraka kwako wewe kama mtoto. Hivi Mungu atusaidie tunapoishi katika unyumba, kama baba na mama wanafatana vizuri, wanapobarikiwa baba anashirikisha baraka zake mama, na mama anashirikisha watoto. Yaani wote wanashiriki baraka ambazo imetoka kwa Mungu. Baraka ya pili, Wakati baba, mama, watoto wanakaa pamoja kwa umoja, ni kwamba kwa njia ya unyenyekevu, kwa njia ya kunyenyekeana, Mungu anawainua. Ile ni baraka ya pili. Kwa njia ya unyenyekevu au ya kunyenyekeana, Mungu anawainua. Ile verse ya tatu. Na pia ukisoma kitabu cha Samueli ya kwanza 2 verse yake ya 7b, utakuta Mungu akisema kwamba mimi Mungu ninashusha tena ninainua mtu. Ile ni Samueli ya kwanza sura yake ya 2 verse yake ya 7b. Baba anaponyenyekea mbele ya mke wake, mke anaponyenyekea mbele ya mume wake, wazazi wanaponyenyekea mbele ya watoto wao, wazazi wanaweza pia nyenyekea mbele ya watoto wapendwa. Pia watoto wanaponyenyekea mbele ya wazazi wao, mjue ya kwamba Mungu amesema atainua ile jamaa. Mwache niwaambie, mtu anayejionyesha kuwa ana kitu, mtu ambaye anajiwazia akili, Mungu anamshusha. Amina. Mungu anamshusha. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu anapigana na wenye kiburi. Unapojiwazia akili, Mungu anakushusha. Ndiyo maana ukiona watajiri wengi ambao wanaogopa Mungu, hawapendi kujionyesha kwamba wamekwisha kutajirika. Wanajishusha, wanatumia chakula kikawaida, hawawezi vaa nguo kujionyesha, yani wao wanajishusha. Lakini ukiona mtu ambaye analeta fujo akibarikiwa na franga milioni 50, mara moja mitaani yote ya Mombasa yatajua, sababu yeye hana oga wa Bwana. Ndiyo maana watu ambao wameamini Kristo wanapopata utajiri hawatajulikana, sababu wanajua kwamba anayeinua ni nani? Ni Mungu yeye mwenyewe, ni Mungu yeye mwenyewe. Hivi ukipenda uinuliwe na Mungu ushuke. Niliposoma maandiko matakatifu nilikuta kwamba tendo kushuka katika Swahili Kongo ilionekana mara tatu, mara tatu, mara tatu. Nilisoma pale mpale pole. Anasema ile verse yake ya pili ni kama mafuta ya damani juu ya kichwa yaliyoshuka ndevuni. Tena sema yaliyoshuka juu ya upindo. Tena nasema kama umanda wa Hermoni unaoshuka juu ya mlima Sayuni. Kwa nini kushuka, kushuka, kushuka inarudiliwa mahali hapa? Kiswahili yetu ya Kenya niliona inatumia tendo ingine. Ni tendo gani? Kutiririka. Ni tendo kutiririka. Na verse yake ya tatu nasema umanda unaanguka. Wale walitumia kutiririka na kuanguka. Lakini Swahili Kongo ilitumia tendo kushuka, kushuka, kushuka. Kwa nini? Kwa nini? Kuna maana yake. Ni kwamba mafuta haipanda. Mafuta haipanda, lakini nafanya nini? Inashuka, inashuka. Kama unataka mafuta ya kushukie, ushuke chini ya mafuta. Sijui kama unaelewa. Mafuta haiwezi panda. Kama unapenda mafuta ya kushukie, ushuke chini ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kama mafuta yanakuwa mahali hapa, yatateremkia wapi? Kwenye midomo. Haiwezi pandia kwenye nywele zako, sababu mafuta lazima yaweze kushuka. Kuna kuwa somo ndani ya hii verse ya pili na tatu. Nipenda nitoshe somo ambayo inafichama mahali pale, maana kila andiko ina maana yake katika Biblia. Ukisoma ile shairi ni kwamba tunakuta mambo makubwa makubwa mawili.
Kwanza tunakuta jina ya Haruni, pili tunakuta mlima wa Hermoni. Mambo mawili. Alafu kuhusu Haruni, yeye ndiye anatajwa mahali hapa. Mafuta lazima yawe kwa kichwa chake, yatelemuke, yashukie ndevu na pino za vazi. Kwa upande wa mlima Hermoni lazima umande la rosée, umande utoke kwenye mlima wa Hermoni ushukie wapi? Milima midogo midogo ya Sayuni. Theolojia kama huko nini? Inataka onyesha kwamba kwanza Hermoni inapatikana wapi? Wapi? Kule Samaria. Na milima midogo midogo ya Sayuni iko hapa Yerusalemu. Kati ya Yerusalemu na Samaria kuna mambo ambaye haiendeki vizuri. Ukisoma kitabu cha Yohani sura yake ya 4, wakati Yesu alipofikia ule mwanamke alimwomba nini? Maji. Alikubali mbio mbio. Kwa nini? Yawezekana hawafatani vizuri. Ni kusema Wayuda na Wasamaria hawapatani vizuri. Mbona Biblia imesema kwamba sasa Samaria adui ndiyo kutatoka nini? Umande unatelemukia kwenye Wayuda. Kusema Samaritan ni kusema mchanganyiko wa damu. Mchanganyiko wa damu. Yaani yeye si Muyuda halisi. Hivi Wayuda wanajiwazia akili, lakini wale wako sawa adui yao. Mungu anaposema umande utatoka kwa mlima wa Hermoni ili ushukie milima midogo midogo, kuna somo. Somo ni mbili. Kwanza, inataka sema kwamba adui wako yawezekana awe chanzo cha baraka yako. Ule ambao unaonea katika mtaa, siku moja atakuinua. Ule ambaye unaonyesha kidole, ule ambaye haumupendi, Mungu hashindwe kumubadilisha ili akuwekee na kukuletea baraka toka Mwenyezi Mungu. Mungu wetu hatuwezi kumuelewa vizuri. Hatumuelewe. Yeye anafaa kitu ambacho kinampendeza. Ndiyo maana kama anasema umande utatoka kule ambako mnawazia kuna waadui, ni kwamba ninyi kama mnajiwazia akili, lakini adui wako anaweza kukubariki, maana ni mimi ndiye chanzo cha baraka. Haleluya. Ile ni baraka ya kwanza. Ya pili ambayo inafichama katika kitabu hiki, wakati umande unatoka kule mpaka hapa Yerusalemu, nataka onyesha kwamba Mungu hatabariki Yerusalema na Samaria kama hawa wawili hawafanyi nini? Hawapatane. Kabla ya kutoa sadaka yako, anja patana na adui wako. Ndio maana naye atafika ili aweze akakubariki, maana yeye anabariki mahali ambapo kuna jaa upendo na umoja. Baraka ya tatu, wakati watu wanakaa pamoja tena kwa umoja. Okay. Mume na mke na watoto wanaishi salama. Ile ni baraka ya tatu. Wakati mume na mke na watoto wanaishi pamoja tena kwa umoja, baraka ya tatu ni kwamba wataishi salama. Mara nyingi watoto ambao wamezaliwa katika familia ambapo mnakuwa umoja, upendo, mara nyingi watoto hawa wanajulikana kati ya wengine. Hata kama kuna watoto wengine ambao shetani anawatumia katika jamaa ya waamini ili wawe chanzo cha ukosefu wa usalama, lakini wanafanyilia ile dhambi wa kujua kwamba Mungu anawapenda. Hivi katika maisha yetu wapendwa, tufahamu ya kwamba tunapoishi pamoja kwa umoja, Bwana ametuandalia baraka ya tatu, na ni baraka ya salama. Baraka ya nne Wakati mume na mke wanakaa pamoja tena kwa umoja, ni kwamba mume anakuwa faraja kwa mke wake. Mume anakuwa faraja kwa mke wake. Nilienda soma kitabu cha Waamuzi 13 verse yake ya 19 hadi 23. Waamuzi 13:19 hadi 23, utakuta mke wa Manoa. Mke wa Manoa, wakati Manoa alipoogopa sana akisema kwamba atafariki, ni mke wake ndiye alisema kwamba mume wangu hautakufa. Hautakufa. Sababu wanapatana katika unyumba. Lakini kama hakuna kufatana katika unyumba, mume anaweza ogopa au iko kitandani, umeona kwamba iko na ngoroma sawa, sio kama nini, kama amelota vibaya, alafu anapenda apate msaada karibu na mke wake, atamnyamaza vile vinakuona, sababu hamjali katika familia. Ndiyo maana wakati baba na mama wanafatana katika unyumba, baba anakuwa faraja kwa mume, kwa mke, na mke anakuwa faraja kwa mke wake, sababu hili ndiyo baraka toka Mwenyezi Mungu ambaye amesema kwamba ni vema watu waishi pamoja tena kwa umoja. Baraka ya tano na ya mwisho, wakati baba na mama na watoto wanakaa pamoja kwa umoja katika jamaa, hawa wanapata uzima wa milele. Haleluya. Ile ni baraka ya tano na ya mwisho, wakati mama, baba, watoto wanakaa pamoja kwa umoja. Ile verse yake ya tatu inashuhudia jambo hili. Ni kwamba ndani ya familia mnapoishi bila fujo yoyote, jamaa yenu ni maonjo, munaonja uzima. Munaonja uzima. Lakini unapokuwa na bahati mbaya ya kufikia kwa mke ambaye iko yeye hajali, pale pale baba ujua kwamba mumeonja mauti au mumeonja kifo. Ndiyo maana utaona katika familia nyingi wakati mume na mke hawafatani, utaona mume au mke hatalala tena, macho yake yako wazi usiku mzima, anaangalia, anakosa usingizi. Sababu gani? Maana hana raha yoyote. Ndio maana utakuta anaangalia, anaangalia. Na mnajua mtu wakati anataka kufa, unaweza fikiria kwamba anaangalia, akumbe alikufa zamani zamani. Hivi katika unyumba, wakati umekosewa na usingizi, yawezekana kuna vitu ambavyo haviendeke. Ni kwa sababu unyumba wenu ni maonjo ya mauti. Lakini wakati unyumba wenu ni maonjo ya uzima, lazima mfurahiane, na tunapata uzima wa milele wakati tumekubaliana na kuingizwa ndani ya Kristo. Niliwaambia siku nyingine ya kwamba kuna uzima wa milele kwa njia mbili. Wale ambao wameamini Kristo wana uzima wa milele. Wale ambao wanatii shetani nao pia wana uzima wa milele. Lakini tofauti, hawa wana uzima wa milele katika raha, wengine wana uzima wa milele katika nini? Katika taabu. Hivi ni kwako kuchagua kama unapenda uonje uzima namna gani, lakini lengo ya somo ni kwamba ungeingia katika uzima wa milele unapoishi pamoja umoja pamoja na mke wako. Nimalize somo nikisema hivi wapendwa. Baba wewe ambaye umesikiliza somo hii, kama hauna uwezo au hauna zawadi ya kuvumilia mke wako katika ndoa, usioe. Na nifuata kweli? Kama hauna uwezo wa kuvumilia mke wako katika unyumba, usioe. Sababu unyumba sio soko. Ndani ya soko mtu anachagua kitu ni kitu, kama hupendi unakirudisha, Baada ya miaka 2 unanunua kingine. Unyumba sio soko. Unapokubali kuingia katika unyumba lazima ukae na wake wangapi? Wangapi? Mmoja tu. Katika unyumba hakuna tena kurudisha mguu nyuma, yote ni kwenda mbele. Sababu umekwisha kuamini na kukubaliana na ule mke wako mbele ya kanisa na mbele ya Mungu. Hivi maombi yetu ni kwamba yeyote ambaye amesikia ujumbe huu, Mungu amsaidie ili baraka hizi ziweze zikamfikia. Somo letu ilikuwa nasema juu ya baraka za kuishi pamoja kwa umoja katika jamaa, na tumesema kwamba baraka ya kwanza ni kushirikishana baraka toka Mwenyezi Mungu zikianzia kwa kichwa. Tumesema baraka ya pili ni kwamba kwa njia ya kunyenyekeana Mungu anawainua. Baraka ya tatu tumesema ya kwamba mnapokaa pamoja alafu Mungu anawaletea salama. Baraka ya nne tumesema kwamba mmoja kwa mwingine anakuwa faraja, na baraka ya tano na ya mwisho mnapata uzima wa milele. Bwana awabariki. Amina.